Wa filamu za kibongo nchini Jacqueline Wolper amesema atamwenzi marehemu Steven Kanumba kwa kutoa filamu itakayowashirikisha watoto waliokuwa wakiigiza naye itakayoitwa After Death. Wolper ameeleza kuwa ameamua kutoka na filamu hiyo kwa sababu ya kumwenzi kwa vitendo msanii mwenzie marehemu Kanumba ili kuendeleza vipaji vya watoto hao. Filamu hiyo ya After Death inaelezea maisha ya marehemu Kanumba baada ya kifo chake, na ndani ya filamu hiyo ameigiza na watoto wawili ambao walikuwa wakiigiza na marehemu Kanumba pamoja na wasanii wengine wengi waliokwishawahi kufanya kazi na marehemu Kanumba.
Mimi sio mtoto mdogo wa kudanganywa kwa pipi. Nina akili zangu, ni mtu mzima na nina akili zangu. Na ninajua kile unachokifanya.
Niko mteja, kwa hivyo nikaenda.
Mwimbaji maarufu wa muziki wa injili nchini Kenya Jimmy Gait ameendelea kutesa na video ya wimbo wake mpya uliobatiza jina Appointment ulioteka hisia za mashabiki wengi kwa kile walichodai ni kurejea kwake upya katika nyimbo zake za Injili. Jimmy Gait ambaye amekuwa gumzo Afrika Mashariki na haswa akiwa ni mmoja wa wasanii kadhaa wanaowakilisha aina ya muziki wa kimataifa amerejea tena na Appointment na imekuwa ndio video pekee inayozungumziwa na mashabiki wengi kuanzia mwanzo wa wiki hii. Pata kionjo cha video hii kupitia E-Newz.
Huwezi ona bosi, oh, ni lazima uwe na appointment. Oh, asante Baba.
Msanii wa miondoko ya genge Nonini yupo mbioni kufanya kolabo na wanamuziki nyota wa kike wakiwemo nyota Lady Jaydee wa Tanzania na Wahu wa nchini Kenya. Nonini ambaye mbali na muziki mtangazaji wa kipindi cha radio nchini Kenya amesema kuwa anatambua juhudi zao katika kutangaza muziki na umakini wao katika kazi hii ya muziki. Hivi sasa Lady Jaydee anafanya vyema na kibao chake Wangu alichomshirikisha Mr Blue pamoja na Wahu anayetamba na single yake Still a Liar. Amechaguliwa pia kuonekana katika tuzo za muziki za Kisima katika kipengele cha Fusion Artist of the Year. Yeah, we're waiting for that big collabo with the Divas.
Nitamchomea, lakini pole pole tu ndio mwendo, kidogo kidogo akaanza kunionyesha tu
Kundi la muziki la P Square linaloundwa na mapacha Peter pamoja na Paul Okoye kwa mara ya kwanza kabisa wamejitokeza hadharani kupinga uvumi ambao umekuwa ukienea kwa muda mrefu kwa wao ni wanachama wa Illuminati. Ikiwa ni wiki chache tu tangu msanii Coco Master maarufu kama D'Banj naye kukana uvumi kama huu uliotekelezewa juu yake, P Square amesema kuwa mafanikio yao yote ni kutoka kwa Mungu na hauhusiani na kwa namna yoyote ile na umoja wa Illuminati ama shetani. Wakali hawa wamedai kuwa mafanikio hayaji kwa usiku mmoja, na kwa upande wao siri ya mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii, kitu ambacho ndio njia pekee ambayo imewafikisha mahali walipo. Imani za Illuminati hizo.
Smiling, it brings me joy.
Bwana, burudani ni sehemu moja ya maisha. Usipokuwa na burudani, siku zako za kuisha zinapungua. Kila kitu chezea Dominic Kinyarifu. Bwana, nite nivyo mapenzi, mtoto wa chuzi, sitaki uniuzi, usinibuguzi. EATV.
Kama kawaida basi burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Naangalia East Africa TV, ni Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa kila siku, wewe utalala nje. Katika hala 5 yetu kuna binti mzuri hapa anasema my cute name is Johari aka Jolly, I love and I'm a fan of EATV. Hala, yeah, and we love you too girl. Na kuna brother hapa ni DJ Steven, tokea jana aliruka huyu. Anasema ni DJ Steven from Ways Air Inc Tegeta. Nipo na madogo Janja Glory and Nelly, tunapa hala 5, Mama Jane, Freddy Cheba, Mama Sharon na Kijewa Sound from Kunduchi Beach. Asante sana DJ Steve, nashukuru sana. Na kuna brother hapa anasema hi Dominic, it's me Justin aka J Swags. Greetings to my mom and my people from Kunduchi or Swag University. I love you my people. Holla, keep watching EATV and E-Newz. Tunawakilisha kama kawa. Asante sana mshikaji wangu. Okay, katika video Holla 5, check it out.
Naitwa Brian Makando, natoka Kusanga, nasalimia baba na mama na wanafunzi wote wa Chemchem na Brian na Anti. Hala.
E-Newz imeletwa kwenu.